Bwana, dunia ina siri sana na kuna vitu vingi ambavyo of course vinakuwa vinafanywa imradi tu visiweze kujulikana na idadi kubwa watu, na hilo ndo neno siri ambapo linakuwa linatokea. Na reason ya neno siri ni kwamba hivi vitu vinakuwa ni vya wachache, kwa sababu vikijulikana kwa watu wengi huenda vikaweza kupoteza ile uthamani wake ambao unakuwepo. So kuna big issue ambayo imeweza kuhappen na hii inawahusu hawa macelebrity wakubwa ambao of course bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kiwanda cha muziki na kufanya game ya music bwana kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, na sio wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. As you know kwamba ni watu ambao wapo kwenye industry ya music, haswa Diamond Platnumz yupo kwenye industry ya music kwa takriban kama miaka 15 hivi, na ameweza kuifanya game bwana kumove katika phases mbalimbali, nikizungumzia katika level mbalimbali, kuanzia kipindi ambacho muziki ulionekana kama vile sio biashara kubwa sana ambayo inaweza ikachagiza kuweza kubadilisha maisha yako kutoka kwenye step moja kuelekea kwenye step nyingine, mpaka hii leo bwana tunazungumzia mziki ambao yani biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana na idadi kubwa ya watu ambao wanakuwa na benefit kwenye mziki huo, kuanzia msanii mwenyewe, lakini pia meneja ambaye anakuwa na benefit, lakini pia kama kuna record label inakuwa na benefit, promoter anakuwa na benefit, lakini pia producer anakuwa na benefit kwa sababu yeye ndo ambaye anakuwa anatengeneza mabeats na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna videographer ambaye huyu anakuwa anapiga anashuti vichupa nikizungumzia hapo, lakini pia kuna maphotographer ambao wanapata opportunities za kuwa ni maphotographer wa wasanii na vitu kama hivyo, lakini pia kuna stylist pia ama video vixen, hao wote bwana, makeup artist ambao of course wako kwenye industry ya muziki, lakini katika namna fulani ya kiutofauti tofauti, ma video king ambao of course na wanakuwepo humo, na hiyo yote bwana inakuja kukamilisha bwana mzunguko wa muziki ambao of course na kila mmoja anakuwa na okota katika upande wake. So hiyo inamaanisha ni kwa jinsi gani ambavyo muziki bwana kutokea kiwanda cha hapa 255 unazidi kukua sana na unazidi kuleta charts tofauti tofauti ambazo hawa bwana zinawafanya wasanii waendelee kuwa wakubwa na kuendelea kupiga maokoto na kufanya pia hata zile crew zao nyuma wazidi kubenefit. So ukizungumzia mtu kama Diamond Platnumz na Zuchu, unazungumzia watu ambao ni wakubwa sana katika kiwanda cha muziki na ni watu ambao wanafanikiwa katika level ya hali ya juu, na hivi sasa tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye tuzo mbili. Tuzo kwanza ambayo ni tuzo ndogo, lakini pia na tuzo kubwa. Nikizungumzia tuzo ndogo ni tuzo ya MTV EMA Awards ambayo hii bwana inaenda kufanyika katika jiji la Manchester Novemba 10. Hapo tutaweza kumjua nani ni nani na nani ni nani. Na Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye category ya Best African Act ambako hapo akiwa anashindana na mtu kama Asake, Ayra Starr, watu kama Tim Toms kutokea kipande cha South Africa, lakini pia DBGN Gogo sio bana, of course yuko hapo, lakini pia yuko kwenye tuzo pia kubwa ambazo ameenda kufanya concern ya kupeleka nomination zake ambapo anatakiwa awepo, na hii ni tuzo kubwa ambayo inaitwa Grammy Awards, tuzo kubwa sana kwenye muziki duniani kote. So yupo kwenye category mbili, Best African Performer, nikizungumzia mtu ambaye anaua sana kwenye stage, na hiyo tumekuwa tukiiona, lakini pia yuko kwenye best video au sio bana, na zote bwana ameweza kuziweka kwa kutumia goma lake ambalo limekuwa ni hit kweli kweli duniani kote, nikizungumzia goma la Komasava. So tunategemea bwana tuzo itarudi hapa 255 Tanzania, na tukiwa tumebeba heshima ya clown kubwa ili kuweza kufungua mziki wa hapa Bongo Flava na miziki mingine, iwe Bongo Rap, iwe R&B, iwe Singeli, miziki yote bwana ipite katika njia hiyo kuweza kufika international zaidi na kufanya bwana Bongo tunaanza kutishia kabisa kama ambavyo Nigeria wanakuwa wanafanya, kwa sababu wameweza kuchukua magrammy. Ndio maana tumekuwa tukiangalia kimuziki katika level ya hali ya juu sana. So hii itafungua milango mikubwa sana na kufanya muziki kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So make sure unakuwa unamvutia Diamond Platnumz ili tuweze kufika katika level za hali ya juu kwa pamoja. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So idadi kubwa watu wamekuja kujiuliza kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufunguka maneno kama haya baada tu ya kuweza Kugundua kwamba ni nini ambacho Zuchu amekuwa akimfanyia mpaka yeye aendelee kuongeza upendo wake mkubwa sana, kwa sababu amekuwa akidai kwamba anapenda mapenzi ambayo anayapata kutoka visiwani Zanzibar, ambayo haya of course yamekuwa akimfanya bwana anakuwa na feel katika mazingira fulani ya hali ya juu sana, akidai kwamba ni mapenzi ambayo yana marashi ya karafuu. Na kumbuka kwamba Zuchu ambaye ni mpenzi wake Diamond Platnumz, uhalisia wake anatokea kipande cha Zanzibar, ambako huku bwana amekuwa akienda mara kadha wa kadha, na hivi recently tu aliweza kuonekana yuko kule akiwa anaendelea kula bata kutengeneza mazingira yake na vitu kama hivyo. So Diamond Platnumz amekuwa akidai kwamba anapata mapenzi ambayo ni moto moto sana kutokea visiwani Zanzibar yenye marashi ya karafuu, na haya maneno ndiyo ambayo ameweza kuwastusha watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kweli Zuchu amemuweza sana Diamond Platnumz katika level hadi juu sana mpaka ameweza kufunguka maneno kama haya. So kuna vitu fulani ambavyo Diamond Platnumz amekuja kuvigundua ambavyo of course Zuchu anakuwa anavifanya kwake, lakini pia na ana tabia yake ile kiujumla, ambayo of course ndivyo ambavyo anazidisha yeye azidi kumpenda zaidi. Kumbuka kwamba hivi juzi kati hapa Zuchu aliweza kumzawadia gari mwanamuziki mwenzie wa kike, nikimzungumzia Anjella, ambaye of course alikuwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini right now, yeah, ni independent artist akiwa anajitegemea mwenyewe. So kwa kuwa alikuwa na tatizo la miguu na vitu kama hivyo, na Diva aliweza kuchonganisha mchongo huu pindi baada ya kuweza kuonekana amechelewa kwenye kipindi cha Lavidavi. So mwisho siku bwana, ndipo ambapo mambo yakaweza kujipa hapo na Zuchu akaweza kumgawadia gari ambalo of course lina gharimu takriban milioni 20 hivi cash, na hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz akaweza kurealize moyo mwingine wa Zuchu wa kuweza kusaidia na kuweza kutoa na kuweza kuona kama kweli bwana huyu anastahili kuweza kupendwa na anastahili kuwa ni mama watoto wake wa hapo baadaye kwa kuweza kufunga ndoa kabisa, kitu ambacho of course kimekuwa ni very surprise kwa Zuchu kwa sababu ni ndoto yake ya muda mrefu kweli kweli kuweza kuitimiza na kuweza kuhakikisha kwamba anafika katika level za hali ya juu namna hiyo, kuweza kuhakikisha maisha yake pia yanaweza kuwa ni katika standard ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.